Huku jamii za wafugaji nchini zikiendelea kukabiliwa na athari za ukame unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, matumaini mapya yameibuka kwa wafugaji wanaovuka mipaka ili kuweza kutafuta malisho na maji. Hatua hiyo inafuatia kuanzishwa kwa mchakato wa kikanda unaohusisha nchi za Afrika Mashariki, ukilenga kuandaa sera za pamoja za kulinda jamii hizo dhidi ya migogoro inayotokana na uhaba wa rasilimali. Wakizungumza mjini Mombasa, washikadau hao kutoka nchi 8 za Afrika Mashariki wamesisitiza kuwa sera hizo zitaweza kuimarisha ushirikiano wa mipakani na kupunguza mivutano kati ya jamii zinazogawana rasilimali adimu. Aidha, Umoja wa Ulaya wa International Center for Migration Policy Development wameeleza nia ya kusaidia serikali za Afrika Mashariki na taasisi zake kupitia ushauri wa kisheria, utafiti na uimarishaji wa mifumo ya usimamizi wa uhamiaji ili kuweza kuhakikisha harakati hizo zinafanyika kwa ufanisi na kwa kuzingatia haki za binadamu.
Which work in.
The mobile population for a very long time have been ignored. For a very long time, these are populations that have been moving without laws that are binding their movement, without laws that are protecting them even as they cross borders.
Migration is beneficial when it comes to adaptation. It's one adaptation strategy. But if it's not properly managed, if it's not addressed in policies, strategies at national, regional, continental level, it will have negative consequences in fueling conflicts.
If you look at the policy mismatch between regional and national, you rarely also hear how climate-related issues are actually integrated into this NAPA processes, like this National Adaptation Plan of Actions and all that for the countries. Our effort is really to see that when countries start reviewing this National Adaptation Plan of Actions for countries, and also these NDCs, these National Determined Contributions, now they should be able to bring in the aspect of climate change and how it is actually impacting migration.
This will then bring out the conversation between all of us, because even from the counties that we support, like Marsabit and Turkana, Marsabit neighbors are Ethiopia. So when the rains are on the other side, they move to the other side. So we need really to understand so that there are no conflicts between the different communities as they move across.
Na wanawake.